Shabiki maarufu sana kutokea Mpira Pesa. Bwana anakuaje kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi niko salama kabisa.
Kama kawaida. Mmeweza kutoa sare mchezo wenu vipi?
Ndio.
Mtibwa anajitamba sana, anasema kwamba kikosi chenu hamna kitu, pesa nyingi lakini wachezaji hamna kitu.
Anayejitamba nyumbani kwake kwa matokeo ya sare ni kidogo ana matatizo ya akili, kwa sababu huwezi ukajitamba kwamba kikosi cha Simba hamna kitu, alafu wewe uko nyumbani kwako unatoa sare na timu ambayo imekuja kwako. Huwezi ukasema kikosi cha Simba hakuna kitu. Kikosi cha Simba bado kipo bora, isipokuwa tu matatizo madogo madogo, na kama unavyoona mwenyewe mchezaji mmoja wanakaba watu wawili, wanashindwa kufunguka vizuri. Kwa mimi kama shabiki wa Simba nasema naondoka na furaha iliyokuwa ndogo, yani furaha ya kinyonge kwa kuambulia pointi moja, lakini sijapoteza ugenini. Yote ni heri kwangu.
Lakini upande wa pili hamtolala leo, wataongea sana.
Unajua kila siku ukiweka neti yako nzuri afu kishi sehemu yenye mbu lazima atapiga kelele tu nje ya neti. Kwa hiyo upande wa pili ni sawa sawa na mbu anapiga kelele nje ya neti.
Kwa maanisha ni wale ni mbu.
Nje ya neti. Kwa hiyo nje ya neti wewe unalala usingizi msafi, extortion umekoga vizuri, umetandika shuka lako jekundu jeupe lina nakshi nakshi, unalala usingizi mzuri kwa sababu tuna pointi zetu 4 zipo hapa na tunaendelea na gurudumu. Yaani hakuna shida.
Okay. Huu mchezo unakuwa wa pili kwenu, mmeweza kutoa sare.
Ndio.
Mchezo unaofuata mtakuwa nyumbani.
Ndio.
Unaambia nini mashabiki wa Simba?
Mchezo unaofuata unakuwa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Kama mtu akipunyuliwa sita, wewe nitafute.
Sita.
Sita, yani mtu kama hajapigwa sita, wewe utanitafuta.
Okay, cha mwisho jamaa kesho wanaingia katika mchezo wao, wanazindua jezi mpya. Wamesema kwamba jezi zenu nyie ni madela, jezi zao kali sana.
Jezi zao kali, sisi sawa, jezi zetu madela, wao blauzi, kwa sababu zinawabana sana vidogodogo ni blauzi. Hiyo sio mbaya. Unajua la ya utani umtanie mtu kidogo muingie. Kwa hiyo wao wanaleta utani jezi zetu mbaya, lakini ukiangalia quality yetu na sisi na wao tofauti. Ile ni blauzi, ni blauzi wapitishie hewa watu ili kwa ajili ya kupata hewa, vina vitundutundu. Jezi haiwezi ikawa hivyo. Jezi ina lamani utasema tunaenda zetu nani mbugani. Umeona bwana? Jezi hiyo hivyo bwana. Huo ni utani tu, lakini mimi nawaambia kitu kimoja, Yanga wamesajili, lakini tuangalie baada ya miezi 6 utasikia njaa ipo Jangwani.
Au sio?
Yeah.
Bana, shukrani.